Habari. Simba Sports anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.
Jeuli unaitolea wapi Mikoi?
Tuna timu bora, tuna management bora, tuna technical bench bora, tuna players bora ambao wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini sina hofu, wana Simba hatuna mashaka, mwaka huu tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, Joshua Mutale amewaka kweli kweli. Man of the match leo. Mechi ya nne mfululizo anachokifanya ni mwanaume haswa. Comment yako.
Mimi nafikiri waandishi wa habari, kuna muda fanyeni research mpira, fanyeni research wachezaji. Hakuna mchezaji aliyekuwa Simba ambaye uwezo wake hauko sawasawa. Simba ni moja katika vilabu bora barani Afrika, lazima iwe na wachezaji waliokuwa bora. Shida ni propaganda za mpira kwenye nchi, mnajaribu kuzitengeneza baadhi yenu ili kuonekana kwamba Simba wamesajili wachezaji wa ajabu. Sisi tunaamini kwamba Joshua Mutale ni mchezaji mzuri. Leo hii kila mmoja anajua, lakini management ya Simba ilijua kabla ya leo, na ndio maana walikwenda kumpa signing fee, akaingia contract na Simba, anatufanyia kazi. Leo wenye zamana wanakwenda kusema Budo ni mchezaji bora. Ubora wa Budo wa kuanzia Simba umeanzia toka alikotoka.
Lakini Kisugu, mwanzoni kuna watu ambao walikuwa wanamkataa Mutale kutokana na kiwango.
Watu wana haki ya kumkataa, maana kuna watu, kuna binadamu. Watu wa Simba kote kuna binadamu waliomkataa watu. Mimi kuwajibia watu siwezi, ningekuwa binadamu ningeweza kuwajibia.
Kisugu, tofauti ya binadamu na watu ni ipi?
Tofauti ya binadamu na mtu, binadamu sifa kubwa ni mtu ambaye kutafakari jambo. Mtu si mtu wa kutafakari.
Kisugu unatuchanganya.
Kisugu.
Nimesema binadamu ni yule ambaye kujipa muda kujitafakari. Sifa ya mtu hana muda kufanyaje? Wa kutafakari. Napiga, anapiga.
Kwa hiyo wale ni walikuwa ni watu, sio
wale walikuwa watu, sio binadamu. Binadamu wako Simba.
Kisugu, vipolo vyote vimetamatika leo hii, vipolo vinne. Ushindi Bado kimoja.
bado kimoja. Bado kimoja.
Bado kipi hicho?
Au umetumwa?
Bado kipi hicho?
Au ndo wale wale.
Bado kipi hicho?
Tarehe 16,
16, 15.
15 mwezi wa 6. Sisi tunahesabu kipolo.
Kwa hiyo mnawataka tulihesabia vinne ambavyo mlikuwa mmepangana bodi ya ligi, kwa sasa hivi mmevimaliza alama 12 na nafasi ya pili. Hii inaashiria nini kuelekea huko mbele, Kisugu?
Inaashiria kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Inaashiria malengo ya Simba yanakwenda kukamilika. Moja ya malengo ya Simba mwaka huu kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo wachezaji walivyojituma, technical bench, mashabiki wa Simba walivyojitoa, iwe mvua iwe jua. Niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba.
Uhakika, uhakika.
Jiji la Dar es Salaam lina mvua. Naamini kila mmoja anatoka nyumbani kwake, mvua zimeanza kufanyaje? Kunyesha. Lakini anasema jua langu, mvua yangu, nitakwenda kuisupport Simba yangu. Wamekuja kuisupport timu na inshallah kwa wingi ambao tunakutana KMC, tutakutana pia katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 kwenda kuwapokea vijana wakati wa Berkane kashakufa goli 4 nyumbani kwao hiyo.
Kulipokea kombe. Kisugu, umemsikia tajiri gari bwana kwambia Yanga bingwa.
Sawa, kama ukizungumzia tajiri sawa. Nilidhania utasema umemsikia bilionea, ningestuka kidogo. Leo kuna tajiri sawa.
Tajiri bilionea GSM.
Nimesahau, usirudie maneno.
Anakwambia Yanga bingwa.
Usirudie maneno.
Yanga bingwa.
Yule ni tajiri. Kuna M na kuna B. Yule ukimwita M ni sawa, milionea, lakini Mo unamwita bilionea. Bilionea yuko katika timu ambayo inacheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Sio kwa bahati mbaya wala sio kwa kupigiwa kura. Kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza katika Simba. Mishahara analipa kwa wakati, vijana wanapata allowance zao kwa wakati, wanapambana jasho na damu. Bilionea yuko Simba. Yeye kama anaambia watu watapata ubingwa wa NBC, bilionea Simba anaambia watu watapata ubingwa wa shirikisho barani. Hii ndio tofauti kati ya bilionea na milionea.
Tumalize na hili Kisugu. Viporo vimeisha, tunaenda katika mechi dhidi ya Berkane ndio inayofuata. Nyinyi kama mashabiki wa Simba lakini pia Simba kwa ujumla mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kujipanga, tutabaki kwenye dua na sala. Mimi nafikiri kila mmoja amesikia rais wa
Lazima Simba ilindwe. Mchezaji wa Simba pote anapotembea anatembea na escort, kwa sababu Simba ndio timu pekee tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyu hapa toka azaliwe, huyu hapa, huyu hajawahi kuona lile kombe huyu. Nyinyi waandishi wa nyuma wote haujawahi kuliona, umeliona wapi? Wapi? Wapi umeliona kombe lile? Hamna, nisikilize. Hakuna. Wewe umeliona hapa. Yanga yenyewe aliona kombe, wameona kwenye picha. Yanga kombe umeona kwenye picha, uliona wewe.
Kombe tunalileta sisi, wewe utapiga nalo picha, nyinyi wote mtapiga nalo picha. Tunalitembeza nchi nzima kombe, tunalinga nalo kombe letu. Sikiliza, na sisi kama wajui, sisi shida yetu ilikuwepo tarehe, sio kucheza dabi.
Ilikuwa tarehe tu.
Hiyo dabi watajaza wao, waje nisikilize.
Ila tarehe tu.
Sisi shida yetu ni tarehe.
Basi.
Uzuri bodi ya ligi imepanga tarehe. Kiufupi mechi ipo, wao watajaza wao, waje sawa, wasipokuja sawa. Tunachokijua mechi ipo tarehe 15.
Wamesema tarehe 15 wanaenda
Na
Narudia, nisikilize mnielewe. Sisi shida yetu ni tarehe. Uzuri tarehe imepangwa, tafsiri yake mechi ipo. Waje watajaza wao, wasije watajaza wao.
Wamesema wamerudi kwenye fitness, wapo fiti.
Wanatakiwa Yanga watakao waone aibu. Sikiliza, wameenda kasi, wameambiwa nendeni bodi ya ligi, wamepeleka barua kisirisiri serikalini, nendeni bodi ya ligi. Wameenda bungeni, nendeni bodi ya ligi. Wameenda kwa mganga, nendeni bodi ya ligi. Kila sehemu nendeni bodi ya ligi, kila sehemu nendeni bodi ya ligi. Hawakomi tu, yaani mpaka mganga leo Zanzibar kawaambia nendeni bodi ya ligi. Mganga Zanzibar alipoenda, tunajua taarifa zao. Kuna mtu amemtuma Zanzibar, Simba sichukue ubingwa na kwenda kuturoga sisi tusikumbuke tarehe. Tunajua mganga kawaambia nendeni bodi ya ligi.
Na nani hao? Mganga nani huyo?
Mganga gani huyo tunataka tumjue?
So amefuata mganga, watakaoiroga Simba sichukue kombe, watakaoiroga Simba tusahau tarehe tusiende uwanjani. Wameshindwa katika jina la Yesu. Mechi ipo, ubingwa tunachukua.
Hawajasema,
Mechi ipo na ubingwa.
Mechi ipo na ubingwa tunachukua. Waje wasije, watajaza wao. Sisi tunachokijua tarehe imepangwa na mechi ipo.
lakini wamesema fitness imerudi sasa hivi ya wachezaji wao.
Yaani nisikilize, ya nini? Mchezaji gani?
Wote wachezaji wao fitness imerudi.
Wamesema hivi viporo vyetu, kiporo kimoja kitachacha, viporo vimeisha, bado kiporo kimoja sisi na wao.
Hivi Mandala, mechi ya dabi ni kiporo pia.
Kiporo si bodi ya ligi ametangaza juzi. Wamesema kimebaki kiporo kimoja ambacho kitachezwa tarehe 15 ni kiporo. Alafu Yanga wajifunze heshima, kuiheshimu bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni system protocol.
Mziba uso.
Ai.
Kwa hiyo wanatakiwa waiheshimu bodi ya ligi.
I say
Wale Yanga dakika mwisho watakuja kuonekana akili zao ziko sawa. Haiwezekani kila sehemu na rudini bodi ya ligi bado hamheshimu. Leo hii eti wazee wamejitokeza wanataka waende mahakamani. Wewe ushawahi kusikia wapi mahakama inasikiza kesi za mpira? Wewe kasi kwenye mahakama ya mpira umeshindikana, uende eti mahakama Kizimkazi sio.
Oh, wanahisi wanaonewa.
Ushauri kwa Yanga sasa.
Ushauri wangu mimi tena namshauri rais injinia, hao wanachama wa Yanga au machawa wasikutoe kwenye reli. Hao wanaendeshwa kwa miamko. Simama katika mfumo wako kama rais, waite matawi wote waulize swali. Nimeenda kasi, nimeguma, nataka nifanye nini? Injinia atakuwa tumia roho ngumu, aamuru wana Yanga wote wakacheze dabi. Akiungana na wanachama wake, injinia atajishushia heshima. Wanachama wa Yanga wanatakiwa jitafakari, tunataka dabi ichezwe.
Mnataka?
Dabi ichezwe.
Dabi ipo pale pale.
Watake wasitake?
Yaani hiyo watake wasitake, dabi ipo.
Eh. Ehe. Dabi?
Watake wasitake, dabi ipo.
Wapange
Yaani sisi tarehe 15 mtatukuta tumejaa
Eh.
na mnamtaka.
Benjamin.